Yes, naam, mtazamaji, tayari tuzo zishatolewa. Zoezi la utoaji wa tuzo limekamilika na walioshinda wameshinda na waliokuwa hawajashinda pia walikuwepo na wote wametoka kwa nyuso za furaha. Tunao baadhi ya watu ambao wamehudhuria. Tunaye Anna Zilita, mfanya biashara maarufu sana. Mambo mzima?
Poa, vipi hali? Mzima, sijui wewe.
Umependeza sana.
Asante.
Umefurahishwa na nani kushinda kwake kwa tuzo?
Mi siwajui sana wasanii wa Tanzania. I don't know the names. Lakini nimependa show ya Mbosso.
Show ya Mbosso.
Yes.
Na vipi ugawaji huu, hili zoezi lilivyokuwa leo, watu wamealikwa zaidi kuliko ilivyokuwa mara ya kwanza?
Yes. This is my first time kuja hapa sinema zetu. Ndio mara yangu ya kwanza. So sikuona ile mara ya mwisho iliyopita.
Okay.
Ndio mara yangu.
Lakini unazungumziaje hii?
It's a very good event, well planned. Nimependa walivyofanya na entertainment zake, kwa hiyo nawapa pongezi sana Azam.
Kati ya Azam tamthilia ambayo ilikuwa inatamba sana, ulikuwa unaifuatilia Hope ya Sultan, I mean.
Yes, nilikuwa naifuatilia Sultan.
Ulikuwa unategemea kumuona nani leo afu hujamuona?
Shehzad nimemwona.
Umemwona, umefurahi, umepata namna hata ya kwenda kusalimiana naye.
Yes. Yes, nimefurahi. Yes, nimesalimiana naye na picha nimepiga naye.
Wewe kama mfanyabiashara, kuna fursa yoyote unaiona kwenye kuwekeza kwenye movie au mastaa wa movie?
Yes, kwa sababu ni wao wanaotoka nje ya nchi na wanaotutangaza nchi yetu. Kwa hiyo tukiwapa support kubwa, wakifika nje, nchi yetu pia itapata watalii wengi na tutapata kujulikana nchi zingine.
Sasa ili wapate hiyo support, hebu jitambulishe kwa majina yako na kile ambacho unakifanya.
Okay, kwa jina naitwa Zena Sharif Skaba. Mimi ni interior designer, entrepreneur na nafanya shughuli mbalimbali. But part ya shughuli zangu nazozifanya au nakaribia kuzifanya ni mashindano ya keki season 2, na pia tuna launching ya kadi yetu ambayo ni Tanzanite Royalty Card. Ni prepaid card ambayo kadi haina makato ya benki, haina makato ya mwezi yani. Ni kadi ambayo ukishainunua unatumia tu ndani na nje ya nchi.
Okay?
Yes.
Sawa. Na ushadili na mastaa wote tayari so far?
Yes. Kwa kufanya promotions au nini? Yes, nimedeal na Lady Music, nimedeal na wapo wengi, Esha Buheti nani, wako wengi, Dulavani pia. Yes.
Sawa bana, mimi nikutakia usiku mwema.
Asante sana.
Asante na Zelita. Tuko na Monalisa. Mona, mambo mzima?
Poa, mzima.
Mwingine angetegemea labda hauko na raha, unatoka lakini una raha, una enjoy.
Yes, why not?
Yeah. Kipengele cha wale watoto kushinda zile tuzo ambazo zilitegemewa mngeshinda watu wazima, weke akija kushtua.
Akijanishtua kwa sababu mtu yeyote ambaye anaingia kwenye kipengele kuwania tuzo ni mshindi tayari. Kwa hiyo chochote kile kinaweza kikatokea. Mtu yoyote yule kati yetu alikuwa tayari ni mshindi, ila tuzo ni moja tu, anatakiwa apewe moja, na leo imemdondokea dogo. Kwa hiyo kwangu mimi am a winner already. Yani mi nimeingia kwenye kinyang'anyiro, yani najua mi mshindi, yani unajua, yani mi mshindi tayari, whether I have the trophy or not, I'm a winner. Kwa hiyo nampongeza sana dogo, kazi yake.
Ulikuwa unamfahamu?
No, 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 niseme uongo, sijawahi kumfahamu, sijawahi kuona kazi yake, but I'll go back and look for the movie ambayo amecheza, niangalie nione amefanya nini, ili nijifunze kutoka kwake, pengine mawili matatu, na mimi niongeze ujuzi.
Yeah. Sawa, tofauti na hicho kuna kipengele kingine kilikushtua, yani mtu kashinda ukutegemea, aidha ni mzuri sana ama si mzuri sana.
No, mimi kiukweli sitaki kusema tu kwamba nimeshtuka au nini, unaona? Walioshinda wameshinda, ila tu nimeshtuka tu Gabo kuvaa nguo mbili tofauti.
Ehe.
Yani kwamba alijipanga, yani mzee baba, yani alipania, yani kaenda yani na suti ya kwanza, yani alipopanda tena, namuona kama kabadilika hivi.
Alipania.
Basi lakini
Wewe hujawahi kutamani kufanya hivyo?
kufanyaje?
Kubadilisha nguo?
Mimi sinaga mbwembwe za hivyo, I say. Yeah, sinaga mbwembwe za hivyo. Sina hela, sina hela bwana.
Bwana Monalisa anajiamini sana, anajiamini.
Sina hela za kubadilisha nguo nyingi ndani ya usiku mmoja. Yani kagauni changu kamoja kamenitosha yani.
Okay. Sawa bana, mimi nikushukuru. Nani kakuvalisha leo?
Hii nimejivalisha mwenyewe, ila alionifunga zipo alikuwa ni Sonia. Au ulikuwa unamaanisha nini yani?
Ah, basi nilikuwa namaanisha designer.
Haya, poa.
Sandra, mambo mzima?
Afya habari nzima.
Unauzungumziaje utoaji wa tuzo ikiwa tayari wamepatikana waliowashindi na waliokosa wamekosa?
Kwa kweli mimi naweza kusema ambacho nimekiona ni kitu kipya, lakini ni kizuri pia kwa sababu kimeleta changamoto tofauti. Umenielewa? Watu wameshazoea labda kumsikia mtu fulani atachukua, au labda watu walikuwa wanahisi mtu fulani, lakini nimeona kwamba hizi tuzo yani hazina upendeleo.
Na wala haziangalii kwamba wewe ni star au huyu ni nani. Kinachoangaliwa zaidi ni kipaji. Kwa hiyo hawa wameonyesha kwamba kazi yao hawaangalii wewe ni star, umeshiriki, wanachoangalia ni kipaji zaidi. Kwa hiyo hawa watoto ambao wameshinda msanii bora wa kike na wa kiume ni kwamba wameangalia kipaji chao. Kwa hiyo
Lakini wengine wamehoji kwa nini watoto hao wasingekuwa kama labda best upcoming wakaekwa washindi, wakati kuna wakubwa ambao waliwekeza fedha, wamefanya kwa moyo, wamefanya kwa nini?
yote ni yote, kinachoangaliwa ni kipaji. Haijalishi umewekeza fedha au uwe ni mtoto mdogo au mkubwa. Mtoto lakini ni msanii tayari na ameonyesha kipaji chake. Hasa tayari na yeye anachukuliwa kwamba ni msanii. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mimi sioni tatizo lolote kwa sababu wameonyesha kipaji kama tunavyoonyesha sisi wakubwa. Kwa hiyo hapo ilichotofautiana ni age tu. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mimi nimeona ni sawa kiukweli.
Kipengele gani kimekuuma zaidi, ukutegemea mtu aliyechukua afa akachukua, ama kimekufurahisha mtu aliyechukua ulikuwa utegemea lakini ukaona akachukua
Kiukweli kilichonishangaza ni hichi tu cha mwigizaji bora wa kike na wa kiume ambacho ndio kimeni surprise kwa sababu I didn't expect that.
na ukutegemea?
Kabisa, yani nilikuwa najua labda atachukua Monalisa au labda atachukua Johari au Wema Sepetu, lakini yani wamenishangaza sana.
Umevutiwa nayo, hujapendezwa nayo?
Mimi nimevutiwa nao kiukweli kwa sababu nimeona kabisa kwamba hawana upendeleo, wanachoangalia wao ni kipaji. Kwa hiyo ni mtu yoyote ambaye ukifanya kazi yako ikawa bora utashinda. Kwa sababu hata hapa nimeona categories nyingi ambazo watu wengi wameshinda, si kwamba ambao wanajulikana sana. Wengine hawajulikani kabisa wala watu hawajui, mpaka unashangaa watu wanapanda stejini, ha, huyu ni nani? Unanielewa? Kwa hiyo mimi nimependa kwa sababu hawaangalii sura.
Okay. Mrembo, mambo?
Poa, mambo fresh.
Uko vizuri? Wakumbushe majina yako wa Tanzania.
Naitwa Trisha Lynn.
Trisha, umehudhuria tuzo za leo, unazungumziaje mchakato mzima?
Changamoto nyingi, ila alhamdulillah, kama nilivyotoka nyumbani nilijua kama tuzo litarudi nyumbani. Always Gabo ni mshindi siku zote,
Okay. Unazungumziaje kitendo cha Gabo kushinda?
ana haki ya kushinda kwa sababu ni mshindi, alafu anafanya vitu vingi, vitu vyake vinaonekana viko wazi.
Na ulikuja kwa sababu ya Gabo?
Of course kakaangu nampenda sana na tumefurahi mno.
Kaka yako? Mbona mmeshahusishwa sana kutoka kimapenzi?
Wewe, hapana kakaangu, Gabo is my brother na namtakia maisha marefu. Kiufupi anatuwakilisha sana.
Okay, zile drama za chini chini kwamba mnatoka ile japo sio halali.
Mi? Hapana. Du. Ah, hiyo video umetunga wewe. Hapana, Gabo mi ni kakaangu.
Anatambua uwepo wako hapa.
Of course, na anajua mpaka sisi family katupa ticket nini, unajua?
Mlikuwa ngapi?
Ah, we tuko wengi sana. Hapo umenikuta tu mimi wa mwisho.
Okay. Tuzo gani nyingine ilikuvutia au kipengele gani kingine cha tuzo kilikuvutia zaidi?
Ya kwanza, alafu nikajua na ya pili inakuja ndo kabisa nilipofurahi zaidi. Yeah.
Ulitegemea kumuona anashinda kama mwigizaji bora wa kiume?
Kila kitu yani sikutaka kuona anakosa chochote kwa sababu ni mshindi, always ni mshindi Gabo.
Neno moja kwa Watanzania waliompigia na kumwezesha Gabo akashinda.
Tunawashukuru sana kwa kutupa tuzo, zimerudi nyumbani na tunawapenda na tuendelee kumpigia kura zaidi na zaidi.
Wewe Trisha, utamani kuigiza uje ushinde tuzo?
I wish, lakini bado.
Haya bwana, mimi nikushukuru, nikutakia usiku mwema.
Aya Vido, bye.
Asante.